Mke wangu, hakuna haja ya kuondoka. Haya ni mambo madogo. Mimi nadhani tungekaa tukaongea. Kwa nini unayafanya kuwa makubwa? Kwa nini mke wangu? Kwa nini?
Nisikilize nini? Ina maana unafurahi kuniona mimi kila siku mimba zangu zinaendelea kutoka? Ama hakika wewe sio baba bora kabisa. Ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano sasa. Na unajua kinachoendelea.
Nisikize nikwambie mwanamke, sawa? Nilishakwambia yule hawezi kufanya kitu kama hicho. Yule ni mzazi wangu mimi. Kila siku yule, kila siku nimekwambia hivi, yule ni mzazi wangu namfahamu mimi, hawezi kufanya ujinga kama huo.
Na unajua kabisa katika tumbo lenu nyinyi mpo wanne tu. Haya, ujauzito anabeba, lakini mara kwa mara ujauzito unatoka. Ataishije yule dada? Ataishije? Huna huruma na mdogo wako? Hebu simamia hili swala. Wewe unafikiri itakuwaje?
Mimi nafikiri ya kwamba siku zote katika maisha anajua kama chumvi ni mzigo ni yule anayekula. Kama angekuwa na matatizo angekuwa kasharudi nyumbani. Haya mambo mengine ni changamoto ndogo ndogo katika maisha, atakiwa kae avumilie na mambo mengine yaweze kwenda. Sidhani kama kuna haja mimi ya kuweza kutoka hapa eti kwenda kumchukua mdogo wangu na kumleta hapa. Ni mambo ya kawaida tu, ni changamoto za maisha.
Nakuambiaje? Labda mpaka siku moja uje uone maiti ya mdogo wako imeletwa hapa, ndio akili itakusogea.
Mi sioni tatizo liko wapi. Yule mama hayo masuala ya uchawi na wanga sijui ni wanamsingizia. Ile familia mimi najua vizuri sana. Ndio maana kisa cha kuamua kumwozesha mdogo wangu pale. Mkaniletee maji mimi ninywe bwana.
Haya bwana.
Hayo mambo mengine unaacha kuniambia ambia.
Shauri yako.
Mama, hivi ni mara ngapi nikwambie kuwa tabia yako ya kuondoka nyumbani siipendi? Mama, kwa kweli hali imekuwa mbaya, hasa ukizingatia mimi na familia yangu. Mke wangu tumekuwa tukirumbana kila siku, ugomvi umekuwa hauishi, na yote kwa yote ni kwa sababu ya imani yake. Lakini mimi nafikiri ni vitu ambavyo vitaisha.
Na ndugu yangu kwa kula ndio maana zidi tukua kibonge mwepesi.
Sasa unadhani nisipokula nitakula wapi wakati kifo kinatuwinda? Na bora tule ili tukifa tusikumbuke chakula. Hivi kweli ndugu zangu kabisa tunajua mwarobaini na uchungu ili jambo. Mchawi wa kijiji ameshajulikana, lakini watu wanamfumbia macho. Watu wangapi wanakufa? Hivi Mama Juma na neno wake wanaweza kupita kwenye tundu la choo? Mkubali mkatae, Mama Ibra ni mchawi. Na ndio tukiwa tushikamane, tuungane, kaka zetu tuwashike, lakini kaka zetu washike baba zetu, baba zetu washike babu zetu, ili tutoe mwarobaini wa hili.
Lakini Mbwesa, mbona unaongea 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 unaongea. Haya maneno unaongea, utayaweza wewe?
Tukiwapo sisi wengi, umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu, na kipara kama kinyolewi, na usije ukaenda kusubiria boti ya airport.
Haya. Ndugu zangu nisikilizeni. Mnajua hapa tukizembea Kijiji kizima tutakwisha. Hapa cha msingi tuungane, yule bibi tumtoe pale.
Hilo muungano point. Lakini ndugu zangu mimi naomba bwana niende kalia ndani maana hapa na nani wewe bwana kwa jikaze mtoto wa kiume kuna jela. Jela hakuna wali. Maana nakuona sufuria jicho limekutoka. Mimi niko ndani. Cha msingi tushirikiane katika hilo.
Ah, mimi yangu macho. Nafikiri nasema yangu macho. Unamsupport. Haya, endelee.
Ila nachokuomba mama yangu, hii tabia kuwa unaondoka nyumbani unakwenda kuzurura, alafu ukizingatia hali ulikopo nayo, kwa kweli ni hali ambayo mimi binafsi siipendi. Mimi nachokuomba uendelee kubaki nyumbani. Baadaye nitakuletea chakula. Na nisingependa kama ningekukuta hapa. Baadaye nitakuletea.
Dogo Baraka. Ah. Vipi? Safi niambie. Safi, umefika muda mrefu? Sina muda mrefu sana lakini sio mbaya.
Ah, nitoka kidogo nikaenda kumtizama mama. Naona. Vipi?
Mimi nilikuwa natoka hapa naelekea kijiweni, nikakutana na shemeji yako Bwana Suma. Kaniambia kwamba sasa hizi na anakuhitaji pale kwake.
Ah, kwake pale.
Hapa hapo nyumbani sasa hivi anakuhitaji.
Sawa, haina shida.
Basi sawa, mimi ngoja nifike kijiweni hapa.
Ah, nashukuru.
Haya, baadaye.
Karibu.
Ah, asante.
Bwana shemeji.
Ndio.
Kwanza nafurahi na shukuru umefika. Nimekuita juu ya haya matatizo ambayo yanatokea. Mimi nafikiri haina haja kupepesa pepesa maneno. Mzazi bora au mwanaume bora ni yule anailinda familia yake, kuhakikisha inakula, inapata chakula bora na huduma nzuri, na kuhakikisha familia inafurahi. Lakini ili wewe huna. Mdogo wangu amekuwa akipata matatizo mara kwa mara. Mimba zimekuwa zikiharibika. Na wewe unajua. Imetoka mimba ya kwanza, ikatoka mimba ya pili, ikatoka mimba ya tatu. Hii sasa kama si ya nne basi itakuwa ni ya tano. Na bwana shemeji, haya matatizo yapo kwenye familia yako.
Mchawi mkubwa wewe. Hivi kwani unakuwa mchawi wewe mama wewe? Eh? Hivi kwani unapenda kula watoto wangu? Eh? Sina kuuliza wewe. Hebu lione linavyotetemeka tetemeka. Eti linajifanya ligonjwa. Una ugonjwa gani wewe kusuntasuta unajisuntisha? Mchawi mkubwa wewe, kazi kuniwangia kila siku na kula watoto wangu. Kazi kuangaanga tu kuangia watu.
Huenda mama yako anahusika na hili. Na ni mchawi mama yako.
Shemeji. Shemeji. Tafadhali. Tafadhali, tafadhali. Sasa huku unakoelekea ni kunivunjia heshima. Mimi nimemuoa dada yako. Sijaoa mtu mwingine yoyote katika familia yako. Sasa unapokuwa unachimba chimba na kuingilia familia yangu, nashindwa kukuelewa. Na kama unahitaji heshima ivunjike, mimi nitaivunja. Kwa sababu unanikosea heshima. Ina maana mimi nimekuja kufuata maneno yako hayo.
Alafu sikiliza nikwambie. Tumezunguka zahanati ngapi? Kila sehemu tunapokwenda tunaambia tatizo hakuna.
Nisikilize bwana shemeji. Nimekuja hapa kusikiliza maneno yako ya busara, sio hizo ngonjera unazoniletea. Sawa? Mimi maisha yangu mimi na familia yangu nayajua mimi. Nimemuoa dada yako, sijamuoa mtu mwingine yoyote katika familia yako. Unaniambia maneno gani haya? Eh? Ni maneno gani ambayo unaniambia mimi?
Kaa kimya. Kwa unataka kunipanda kichwani, si ndio? Unataka kunipanda kichwani. Umeona sasa hii nidhamu mbovu ambayo unaweza kuonesha hapa mbele yangu. Bwana shemeji. Hii ndio dharau unaonesha hapa. Sasa nasema hivi, mimi nitadili na wewe na pamoja na familia yako. Sitaweza kukaa kusubutu neno hili likiendelea kutambaa hapa kijijini.
Hata kama umeenda mimi nitakuja huko huko. Na tutamalizana.
Afu mimi
Sauda.